Umeunganika na mbegu. Mbegu pandwa katika udongo, na mbegu inawezekana ikawa njema ama ikawa mbegu. Mara nyingi tunaposoma Biblia ya Kiingereza tunaona ya kuwa imeandika the seed of Adam, maana yake mbegu ya Adamu. Mtu anaposoma ya kuwa ni uzao anaweza asielewe vizuri sana, lakini mbegu inatoka kwa baba zetu. Wewe ni mbegu iliyetoka kwa baba yako, na baba anakuaje? Nataka nitumie mfano huu iliyekuwa naonyeshwa ninapoomba. Mama yangu alikuwa ndiyo shamba palipopandwa mbegu yake, mimi nikiwa ni mbegu. Lakini swali ni je, nilikuwa mbegu njema ama mbegu? Inawezekana ya kuwa ilitoka mbegu njema ama ikutoka mbegu njema, lakini kwa sababu sisi ni kazi ya mkono wa Mungu, basi ipo uwezekano wa mbegu kufanyika kuwa ni njema. Sasa baba naye inawezekana alikuwa ni mbegu isiyokuwa sahihi, ikawa ni mbegu mbaya. Kama baba alikuwa ni mbegu sio sahihi, basi kuna uwezekano wa mbegu zake zikawa ni mbegu mbaya. Lakini hata kama baba alikuwa ni mbegu njema, lakini inawezekana ikawa na mchanganyiko wa mbegu ya mema na mabaya. Sasa tukirudi kwenye Biblia tunaona hakuumba mwanadamu akiwa na kasoro ama dosari. Mungu alimuumba mwanadamu akiwa amekamilika. Mwanadamu alikamilika katika kila idara, maana alikuwa ni mfano wa Mungu. Nawe ulitakiwa kuwa umekamilika ukiwa katika mfano wa Mungu, lakini kwa sababu alikula katika matunda ya miti ya mabaya na mema, mema na mabaya, hatimaye baba yule mbegu zake zikawa ni mema na mabaya. Ndiyo maana Adamu anamzaa Kaini mbegu mbaya, anamzaa Abili mbegu iliye nzuri, lakini iliye mbaya siku zote kazi yake ni kuua mbegu iliye nzuri. Mazao huwa inaonewa sana na nini? Na nini? Na magugu. Kazi ya magugu ni kuangamiza ama kuonea mazao. Sasa watakatifu wa Bwana, mbegu ya Adamu ikaleta shida, maana alikula katika matunda ama katika matunda ambayo mbegu yake ilikuwa imechangamana, na hii ikaleta shida. Nataka nikwambia kwa baba wa kwanza alituachia jambo gani? Baba wa kwanza alituachia urithi wa dhambi ilitoka kwake Adamu. Ndio maana kila mwenye pumzi aliyezaliwa na mwanamke na mwanaume bila shaka anakuwa na dhambi ya asili, na hiyo dhambi ya asili, asili yake inatokea kule kwa Adamu. Ndio maana unaposema dhambi ya asili, watu wengi sana huwa wajui dhambi ya asili ina maana gani. Dhambi ya asili ni dhambi iliyotendwa mara ya kwanza. Dhambi iliyotendwa mara ya kwanza ilikuwa ni dhambi gani? Ilikuwa ni kutokumtii Mungu, kwenda kinyume na Mungu, kutomsikiliza Mungu. Ndiyo maana koo zetu, ukirudi nyuma kama miaka 50 nyuma, utakuta ya kuwa babu zetu wala walikuwa waendi makanisani. Hata kama walikuwa wanaenda makanisani, walikuwa wanaenda tu kama desturi, lakini walikuwa hawana mahusiano mazuri na Mungu, maana neema ya wokovu ilikuwa haijaangaza katika maisha yao. Lakini sasa Adamu akatenda dhambi. Alipotenda dhambi kama baba, basi mbegu yake ikaharibika, naye akaanza kuzaa.
Adamu anapoanza kuzaa, Adamu anazaa mbegu iliyo mbaya. Hebu soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ili uone ya kuwa tunapoongea habari ya mbegu, mbegu ya baba wa kwanza ilianza kukorofisha kwa sababu ya kile ambacho alikula. Alikula katika matunda ambayo mbegu yake ilikuwa ni mema na mabaya. Hebu soma kwa jina la Yesu.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Umeona, alizaa mtoto kutoka kwa Mungu, lakini mtoto kutoka kwa Mungu alikuwa na tabia gani? Ni kweli watoto wote wanatoka kwa Mungu. Sema nimetoka kwa Mungu na baba yangu alitoka kwa Mungu
Nimetoka kwa Mungu na baba yangu alitoka kwa Mungu,
na watoto wangu wametoka kwa Mungu.
na watoto wangu wanatoka kwa Mungu.
Sisi ni mali ya Mungu.
Sisi ni mali ya Mungu,
Pamoja na kuna mbegu iliyo mbaya,
pamoja na mbegu iliyo mbaya, lakini mbegu zote
lakini mbegu zote zitoka kwa Mungu.
zimetoka kwa Mungu.
Umeona sasa, bila shaka watoto wote wawe wabaya kitabia, wawe wabaya kimawazo, maana mtu mbaya anakuwa mbaya tangu akiwa tumboni mama yake. Umeona habari za Esau na Yakobo ilianza tangu tumboni mwa Rebeka, maana palikuwa na mtufuano katika tumbo la Rebeka mpaka akatamani asiishi. Lakini tayari wakati Esau bado yuko tumboni na Yakobo, Mungu alishamkataa Esau, Mungu alishamchagua Yakobo. Mungu alishakuchagua wewe tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Sema Mungu alishanichagua
Mungu alishanichagua tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu, na hakuna wa kunionea,
tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu, na hakuna wa kunionea, hakuna wa kuzuia mapenzi ya Mungu katika maisha yangu, maana mimi ni chaguo la Mungu tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu.
hakuna wa kuzuia mapenzi ya Mungu katika maisha yangu, maana mimi ni chaguo la Mungu tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu.
Jinsi Mungu alivyomchagua Yakobo tangu akiwa tumboni mama yake na kumkataa Esau tangu akiwa tumboni mama yake.
Jinsi Mungu alivyomchagua Yakobo tangu akiwa tumboni mwa mama yake na kumkataa Esau tangu akiwa tumboni mwa mama yake.
Umeona ya kuwa Mungu alikuchagua wewe tangu ukiwa tumboni mama yako, na hatima njema alishaweka ndani yako. Sasa shetani ndiyo anayejaribu kuipinga hatima iliyokuwa ya kwako. Umeona anapozaliwa Kaini, Kaini alikuwa ni wa dhambi, lakini Habili alikuwa si wa dhambi. Ndiyo maana Kaini akamuonea wivu ndugu yake Habili na akapata kumuua. Lakini uzuri ya kuwa Mungu alimuonya Kaini, lakini Kaini hakupata kusikia. Mungu huonya watu wote. Ndio maana neno la Mungu linaonya waovu hata waliye wema. Neno la Mungu linaonya. Ndio maana unayo kila sababu ya kuchagua lililo jema ili upate kukaa katika mapenzi ya Mungu. Hebu tushuke chini kidogo katika hiyo sura ya 4.
Hawa akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Umeona Bwana akuitakabali sadaka ya Habili ya Kaini kwa sababu gani? Kaini hakutoa kilicho bora kwa Mungu. Kaini alitoa katika matafutafu, lakini Habili sadaka yake ilitakabaliwa kwa sababu alitoa katika manono yake. Umeona ya kuwa mwingine anaweza akasema kuwa Habili alitoa katika kondoo ndio maana, lakini Kaini alitoa katika mazao. Wacha nikwambie, Mungu alikuwa anapokea sadaka za mazao, ikiwa ni ngano ama ikiwa ni mazao wa aina yoyote. Mungu alipokea sadaka ya wanyama. So usiseme ya kuwa sadaka ya Kaini ilikataliwa kwa sababu eti alitoa katika mazao aliyetoa katika shamba. Hapana, ni kwa sababu hakutoa katika kilicho bora. Ndiyo maana yeye alikuwa ni mbegu mbaya, na katika mbegu mbaya Iliyetoka kwa baba yake. Sema kila mbegu mbaya ndani ya baba yangu iliyokuwa na muunganiko na kuzaliwa kwangu ninaitenganisha nayo kwa jina la Yesu.
Kila mbegu mbaya ndani ya baba yangu iliyokuwa na muunganiko na kuzaliwa kwangu ninaitenganisha nayo Kwa jina la Yesu.
Mbegu ya Habili ya kutokumtii Mungu, kwenda kinyume na Mungu ndani ya maisha yangu ninaikataa kwa jina la Yesu.
Mbegu ya Habili ya kutokumtii Mungu, kwenda kinyume na Mungu ndani ya maisha yangu ninaikataa Kwa jina la Yesu.
Kila mbegu mbaya ndani yangu iondoke.
Kila mbegu mbaya ndani yangu Kwa jina la Yesu.
Mbegu njema ikae ndani yangu, niwe mbegu njema
Mbegu njema yangu niwe mbegu njema
katika jina la mbegu njema.
Jina la
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Yesu alikuwa ni mbegu njema, na katika kupandwa kwake sisi tukapata kuvunwa. Ndio maana nasi tunakuwa mbegu njema kupitia kwa yeye aliyefanyika kuwa ni mbegu njema. Ninaondoa kila mbegu mbaya kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mbegu mbaya iliyekaa katika maisha yako na hatima yako kufungwa, naiondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu shuka chini kidogo.
Bwana akamwambia, kwa nini sasa una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa katika ardhi iliyofungua kinywa chake, pokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Umeona sasa ya kuwa Kaini akamuonea wivu mbegu njema ambayo ni Habili. Mbegu mbaya ama ukoo wako ilikuonea wivu. Ndio maana tunayo wachawi, tunayo waganga katika familia zetu, lakini sisi ni wahanga wao wa kwanza kabla hawajaenda kwa watu wa nje. Ndio maana Kaini kama mbegu mbaya, jambo la kwanza ilibidi aangamize mbegu iliyo njema. Ndio maana wewe kama mbegu njema ulitaka kuangamizwa na kupitia nini? Mbegu iliyo mbaya. Naomba sasa uinuke juu tukamate habari ya mbegu zilizo mbaya katika koo zetu, katika uzao wa baba. Kila mbegu, sema kila mbegu iliyo mbaya
Kila mbegu iliyo mbaya
kwenye uzao wa baba yangu na uzao wa baba zangu inayofanya kazi ya ibilisi ya kutaka kuniangamiza na kuiangamiza uzao wangu katika jina la Yesu.
kwenye uzao wa baba yangu uzao wa baba zangu inayofanya kazi ya ibilisi ya kutaka kuniangamiza kuiangamiza uzao wangu Katika jina la Yesu.
Ninafuatilia mbegu mbaya kwenye uzao wa Adamu, kwenye uzao wa Adamu, Maana Mungu akamuumba Adamu akamweka kwenye bustani ya Edeni, akapewa mamlaka ya kuitisha, kuitawala na kuilima, na kupewa mamlaka ya kula katika matunda ya miti yote kasoro mti wa mema na mabaya.
Ninafuatilia mbegu mbaya kwenye uzao wa Adamu, kwenye uzao wa Adamu. Maana Mungu akamuumba Adamu akamweka kwenye bustani ya Edeni, akapewa mamlaka ya kuitisha, kuitawala na kuilima, na kupewa mamlaka ya kula katika matunda ya miti yote kasoro mti wa mema na mabaya.
Maana angekula hakika yake angepata kufa.
Maana angekula hakika yake angepata kufa.
Naye Adamu akadanganywa na mkewe aliyedanganywa na nyoka.
Naye Adamu akadanganywa na mkewe aliyedanganywa na nyoka.
Hawa akakutana na nyoka, na nyoka akamuuliza ya kuwa eti mmeambiwa msile katika miti ya bustani ya Edeni yote, lakini Hawa Akamjibu nyoka ya kuwa wameambiwa wasile katika matunda ya mti wa mema na mabaya, wala wasiguse.
Hawa akakutana na nyoka, na nyoka akamuuliza ya kuwa eti mmeambiwa msile katika miti bustani ya Edeni yote, lakini Hawa Akamjibu nyoka ya kuwa wameambiwa wasile katika matunda ya mti wa mema na mabaya, wala wasiguse.
Kisha akadanganywa akala katika matunda ya mti wa mema na mabaya na kumdanganya mme wake, naye mmewe naye akala kila matunda ya mti wa mema na mabaya iliyojenga makazi kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa baba, na kuleta madhara mabaya, na kuleta mabaya kwenye uzao wa baba, kwenye maisha yangu, kama uzao wa baba, kila mbegu baya iliyotoka kwenye mti wa mema na mabaya ikaleta dhambi ya asili kwenye asili yangu, kupitia kwa baba yangu, ninaitakasa mbegu ya baba yangu, mbegu ya baba yangu, mbegu ya baba zangu, kuanzia kizazi cha saba hadi kizazi cha kwanza, katika jina la mbegu njema ninang'oa kila mbegu mbaya kwenye maisha yangu iliyeleta magonjwa, iliyeleta balaa, iliyeleta nuksi, iliyeleta kuzaa makosa, iliyeleta kuanza na kutokumaliza, mabaya yote yaliyonipata kwa sababu ya mbegu mbaya kutoka kwa baba, ninayafuatilia kila mbegu mbaya na kuing'oa kwenye uzao wa baba, kwenye uzao wa baba ninang'oa kila mbegu mbaya na matokeo yake kwa jina la Yesu.
Kisha akadanganywa akala katika matunda ya mti wa mema na mabaya, kumdanganya mume wake, naye mumewe naye akala kila matunda ya mti wa mema na mabaya iliyojenga makazi kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa baba, kuleta madhara mabaya, kuleta mabaya kwenye uzao wa baba, kwenye maisha yangu, kama uzao wa baba, kila mbegu mbaya iliyotoka kwenye mti wa mema na mabaya ikaleta dhambi ya asili kwenye asili yangu, kupitia kwa baba yangu, ninaitakasa mbegu ya baba yangu, mbegu ya baba yangu, mbegu za baba zangu, kuanzia kizazi cha saba hadi kizazi cha kwanza, kwa jina la mbegu njema, nang'oa kila mbegu kwenye maisha yangu iliyoleta magonjwa, iliyoleta balaa, iliyoleta nuksi, iliyoleta kuzaa makosa, iliyoleta kuanza na kutokumaliza, mabaya yote yaliyonipata kwa sababu ya mbegu mbaya kutoka kwa baba, ninayafuatilia kila mbegu mbaya na kuing'oa kwenye uzao wa baba, kwenye uzao wa baba, ninang'oa kila mbegu mbaya na matokeo yake kwa jina la Yesu.
Hebu sasa twende mbele za Bwana, kila mmoja unajua baba yako ni nani. Taja jina la baba yako na mbegu mbaya iliyoko kwake, maana mbegu mbaya, tumeona ya kuwa mbegu mbaya katika uzao wa Adamu iliangamiza mbegu njema katika uzao wa Adamu. Mbegu mbaya katika uzao wa baba yako inaangamiza mbegu njema katika uzao wa baba yako. Hebu twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtakatifu Bwana mtakatifu, katika jina lako, kama tulivyoona ya kuwa mbegu njema katika Adamu ikaanza kuangamiza mbegu iliyo njema katika Adamu, mbegu iliyo baya katika ukoo wa baba yangu inayefanya kazi ya kutaka kuangamiza mbegu njema, nami nikiwa katika mbegu njema, nafasi ya mbegu njema, nikiwakilisha mbegu njema wote, ninafuatilia katika jina la Yesu kila mbegu iliyo mbaya iliyopandwa kwenye ukoo wa baba, iliyopandwa kwenye ukoo wa baba zangu, kila mbegu ya kiganga, mbegu ya kichawi, mbegu ya kishirikina iliyopandwa Baba katika ukoo wa baba, katika baba zangu, mbegu ya aina yoyote yenye madhara ya mabaya yanayetaka kuangamiza mbegu iliyo njema, ninaifuatilia na misingi yake, misingi ya mabaya, misingi ya balaa, misingi ya nuksi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yandokotonekepo yandu na makapa yandeberia bakapa yatokotonekepo yandu nakapa periatokotonekepo nama yandeberekemo na makapa nekemo na makapa lendeberia bakama nama. Kila mbegu Baba wa rehema, kila mbegu ya mabaya, kila mbegu ya balaa, kila mbegu ya nuksi, kila mbegu Baba iliyopandwa kinyume Baba katika uzao wa baba inayefanya kazi Bwana ya kutaka kuangamiza mbegu iliye njema katika ukoo wa baba, katika familia ya baba, katika familia yangu, kila mbegu mbaya iliyopandwa ninaifuatilia na misingi yake na ninang'oa na mizizi yake. Yetekepo rabakapakapa yandu na makapa iliyotokotonakapa yandabaramakapa yandeberia makapa yandokotonekemo endabarabakama na makama endokotonakama na makapa indorokotonakapa yandeberekemo yandu na makapa nama endorokotonakama yandabarabakapa na makapa endeberekemo na makama yandabarabakapa indorokotonakapa. Maana msingi ukiharibika, Bwana mwenye haki ana la kufanya. Inawezekana Kwenye ukoo wa baba yangu iliharibika, ndiyo maana tukakosa haki Bwana. Nami nafuatilia misingi iliyoharibika kwenye ukoo wa baba, misingi ya mbegu Baba iliyoharibika Baba, kwa sababu ya vyakula, kwa sababu ya vinywaji, kama Adamu akala katika mti wa matunda mema na mabaya, naye mbegu zake zikafungika. Kila chakula Baba kilichovuruga mbegu ya Baba, kilichovuruga mbegu ya Baba, tunafuatilia Baba vyakula vya maagano, vyakula vya matambiko yaliyovuruga uzao wa baba na mbegu ya baba na kuleta mbegu iliyo mbaya, mbegu za adui shetani, mbegu za balaa, mbegu za nuksi, mbegu za kunywa dawa za kulevya, mbegu za pombe, mbegu za bawara, yande hepo rindororokoto Enteberia bakamanama, yindorokoto na kapa, yanda barabakama, yande berebe kemona makapa, endororokoto ne kemo, enda barabakama na makapa, yande berebe kemona makapa, enda barabakama na makapa, endororokoto ne kemona ma, yande berebe kemona makapa, yande na makapa na makapa, endokoto ne kemona makapa, endororokoto ne kemona ma, enda barabakama na makama, ende berebe kemona makama, yanda baraba, yanda baraba, yanda beria makama, yanda ne kemona ma, enda baraba kama ma, yanda beria kemona ma, kila mbegu Baba wa rehema ya mabaya kwenye ukoo wa baba yake, mabaya yote Baba, mabaya yote Baba yaliyokaa kwenye mbegu Baba, ile kama mbegu iliyopandwa na baba yake katika shamba ambayo ni baba yake, nafuatilia Baba maagano mabaya yaliyounganyika katika mbegu hii na kuleta mabaya katika mazao ambayo ni kijana inavuta mbegu zote mbaya, vunja kwenye mbegu ya baba yake Kila mbegu Baba wa rehema, na utakasike kwa jina la Yesu, itakasike kwa jina la mbegu iliyo njema. Kristo kama mbegu njema alikomboa mbegu zote, na kukomboa mbegu za uzao wa baba, na kukomboa mbegu kwenye tumbo la baba, na kukomboa mbegu kwenye viuno vya baba, na kukomboa mbegu zote zilizotoka kwa baba, mbegu zitakazotoka kwangu, mbegu za aina yoyote ninakomboa kwa damu ya Yesu. Yanda kapa rito kotona kapa rinda baraba kapa yanda na kapa na ma ekebona makapa endelea makama na makapa etokotone kemona makapa endorokoto kemona enda baraba kama na manama endelea baba kama etokotone kemona ma onda baraba kama na makama endelea kama na makama etokotone kemona makama endelea kama na makama etokotone kama na makama enda baraba kama na makama enda baraba kama enda baraba kama yande onda baraba kama ondeberia kapanama indororokoto kama yanda bakapanama yatakapa yatakatakapa yatokotonakapa indabarabakamanama indaberebekemona makama tuking'oa mabaya yote, maagano yote na kila mbegu mbaya iliyobandikizwa kwenye ukoo wa baba na kutafuta kutuangamiza familia ya baba na kutafuta kutuangamiza baba, kama Kaini alipokuwa mbegu mbaya na akaangamiza Abeli, na kuna kuangamizwa kwa mbegu iliyo njema kwenye ukoo wa baba, niking'oa mapanga yote ya mbegu zote mbaya na kwa mbegu zote mbaya na maagano na mabaya yote, na acha mbegu iliyo njema, na jina lako litukuzwe Bwana, maana wewe ni mtakatifu Bwana. Yande bereke mwanama endo koto na kapa yanda baraba kama na makama ende berebe kema na makama onda baraba kama na manama ende berebe kema na manama onda baraba kama na manama endo koto na kama na manama ende berebe kema na manama onda baraba kama na makama endo koto na kama na manama ende
Kila aina ya pepo mbaya,
Tazama Baba wa rehema, tazama, tazama, tazama mbegu za baba yake, tazama Baba mbegu iliyo mbaya iliyotoka kwa baba zake, iliyekuwa na baba nia moja ya kuangamiza mbegu njema, na mtu huyu akiwa katika kama mbegu njema na kuwakilisha mbegu njema, wakitafutwa kuangamiza mbegu iliyo mbaya, kama katika Adamu ikatoka mbegu njema na mbaya, mbegu mbaya kama Kaini akipata kutaka kuna kuangamiza mbegu iliyo njema. Ndio maana mbegu mbaya kwenye koo zetu inatafuta kutuangamiza. Baba, utuokoe na kila mbegu mbaya Baba, katika uzao wa baba, mbegu mbaya katika uzao wa baba zangu, ninafuatilia kila mbegu mbaya, nang'oa mbegu mbaya zote, naacha mbegu iliyo njema, nami kama mbegu njema nikiwakilisha mbegu iliyo njema. Nindokotona kapa rindeberiabakapa rindokotona kapa kapa yandeberiaba randa baraba rababababakapa yando na makapa rindokotona kamanama indeberia bakapa na makama yandeberia bababa yando na makapa nama yandeberia kapa yatokotona kama enda bababa kama indokotona kama nama yandeberia kapa na makama Endemonama yandeberia baba yanda baraba kapa yando na makapa rito kotone kemona maneno yote mabaya yatamkwa Baba wa rehema katika mbegu Baba wa rehema mbaya na mbegu njema Baba wa rehema ikapata kuangamia Bwana, maneno yaliyotamkwa Baba na mbegu mbaya katika ukoo wa baba, katika uzao wa baba, katika uzao wa baba zangu, kwa mamlaka ya mbegu iliyo njema ambayo ni Kristo Yesu, nafanya utakaso, nafanya ukombozi kwa mbegu Baba wa rehema ya baba. Mbegu zote Baba wa rehema zitakasike kwa jina la Yesu, zitakatize kwa jina la mbegu iliyo njema. Maagano yote na matokeo mabaya yote ninang'oa katika jina la Yesu, ninavunja mikataba zote, kila mkataba Baba iliyounganisha Baba mbegu iliyo njema na mbegu mbaya ninang'oa kwa jina la Yesu. Ninaharibu utawala giza, ninavunja madhabahu zote, kila madhabahu iliyojengwa na mbegu iliyo mbaya katika ukoo wa baba, katika familia ya baba, Yaliyepata kutuathiri, yaliyepata kutuangamiza. Yanda baria kapa rindo kotona kapa kapa yande bereke bonama yando na makapa rindo kotone kemo inda kapa nama yando na mana manama ende bere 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 rabara bara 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 rando na mana manama ende bebe bebe kemonama konda baraba kapa nama yande bere kapa rito kotone kemonama. Maana mbegu mbaya hujulikana tangu tumboni, maana naye ikatokea mtifuano katika tumbo la Rebeka, naye akatamani kufa, ndipo akatafuta neno kwa Mungu, naye akaambiwa kuwa kuna mataifa mawili, moja imekataliwa na Bwana, ingine imechaguliwa na Bwana. Aliyechaguliwa na Bwana itatumikiwa na isiyechaguliwa na Bwana. Ndipo Baba wa rehema wakazaliwa Esau na Yakobo. Baba Esau akikataliwa tangu tumboni. Ni kweli Baba wa rehema, wabaya, mbegu iliyo mbaya ukataliwa tangu tumboni. Kila mbegu mbaya katika familia na ukoo wetu, napata Baba kufunga mabaya hayo, napata kuangamiza mabaya hayo, napata kung'oa mapando hayo yote katika mamlaka ya jina la Bwana. Na Bwana, kama ulivyonichagua tangu tumboni, ukaniweka Baba kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya niaba ya Baba mbegu njema, Baba wote katika ukoo na familia yangu, utusimamishe Bwana, ututenganishe na mabaya, jinsi ulivyosimamisha Yakobo na kumfanya kuwa taifa kubwa, naye akiwa ni kama mbegu njema. Nasi Baba wa rehema turithi Baba mbegu njema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Matokeo yote mabaya Baba kutokana na mbegu mbaya katika koo na familia zetu tunayafuta kwa jina la Baba, na Baba tunatukuza jina lako kwa katika kila mbegu mbaya, katika mbegu za baba yetu tunaweka sawa Bwana. Na Baba ianze Baba kuwa ni Baba uzao wa mbegu njema, na kila watakayezaliwa vizazi vinavyofuata katika uzao wa baba yangu wawe ni mbegu Baba njema, na mabaya yasihusike na wao. Maagano yote, mikataba zote ninayavunja na kuyang'oa, na Baba natukuza jina lako Jehova, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Naomba ukae chini, kaa katika uwepo wa Mungu. Watakatifu wa Bwana, bila shaka tumeomba kwa ajili ya mbegu, na mbegu inawezekana wewe ukawa ni mbegu njema, lakini ile asili ya mbaya ikabaki ndani yako, na ukaja baadaye ukazaa watoto wako na ikaja ikatokea. Ndio maana tumesimama tukifanya utakaso hata kwa ajili ya watoto wetu. Nini wewe, hata kama ni mama mwana mama, lakini yuko mume wako, yupo na watu, wapo na watoto wako wa kiume ambao ni mbegu, na tunapofanya utakaso, tunafanya utakaso pia kwa wale ambayo tumeunganika nao katika familia ya baba ama ukoo wa baba. Mbegu, wewe mtazama jinsi mkulima utafuta mbegu uliye bora ili aje apate mazao yaliye bora, lakini pia panahitajika pia na ardhi pia iwe yenye rutuba na iwe ardhi iliyoandaliwa vizuri. Inawezekana ya kuwa mbegu haikuwa njema na hakika yake ikaleta uharibifu katika maisha yako. Kuanzia leo na kufanya uwe mbegu njema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo na kufanya uwe mbegu inayozaa 1 kwa 100 kwa jina la Yesu. Na kufanya kuanzia leo usiwe mbegu inayozaa mapoza kwa jina la Yesu. Uwe mbegu isiyezaa mapoza kwa jina la Yesu. Uwe mbegu inayozaa zaidi na zaidi kwa jina la Yesu. Mtakatifu wa Bwana, tunafika katika mwisho wa mfungo wetu wa siku ya 17, na ikiwa ni siku ya 5 katika wiki hii. Bila shaka kesho tutakuwa tukimaliza maombi kwa ajili ya baba na uzao wake. Sasa kesho bila shaka itakuwa ni wakati wa kwenda sasa katika kama kuna matokeo, lakini pia ukimaliza kwa kumshukuru Bwana kwa ajili ya mambo aliyefanya kwa ajili ya baba yako. Na bila shaka siku ya Jumapili tutaunganisha habari ya baba na kuomba kwa pamoja na maeneo yote yanayohusu baba zetu kama tulivyoanza tangu ya Jumatatu mpaka kesho siku ya Jumamosi. Hongera sana mtu wa Mungu uliyefunga tangu asubuhi mpaka muda huu. Tulikuwa katika harakati ya kuhitimisha mfungo wetu, na tayari tumeanza siku mpya. Ilianza jua ilivyokuwa inazama, so baadaye mchana unapoanza asubuhi, bila shaka ina maana tutakuwa tena tunafunga, lakini tutakuwa katika mfungo wa siku ya 18, lakini ikiwa ni mfungo wa siku ya 6 kuombea baba katika wiki hii. Nisikie mtu akisema haleluya. Basi inuka juu ili niairishe kwa maombi ili uende ukafungue mtakatifu wa Bwana. Baba, nashukuru jina lako kwa watakatifu wako ambao wametesa nafsi zao tangu asubuhi kwa ajili ya baba zao, wakifanya upatanishi kwa ajili ya mbegu za baba zao. Baba, mbegu mbaya iliyotaka kuangamiza mbegu njema katika baba zao, Baba, mbegu njema ipate Baba wa rehema kunawiri na kufika katika timu. Ilinde mbegu njema kwa ajili ya Baba wa rehema, maandalizi ya Baba mbegu zijazo, na jina lako lipate kutukuzwa katika Baba maombi haya. Pokea maombi ya watakatifu wako na Baba upatanisho wao Baba kwa ajili ya baba zao na Baba kwa ajili ya maisha ya baba zao. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimie katika Baba mfungo wa siku ya jana na mpaka sasa hivi, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Sema asante Yesu kwa ajili ya mfungo wa siku ya 17. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Sema amen. Basi tunafikia mwisho.